Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi Ecowas imewataka wanajeshi wanaoshikilia madaraka nchini Mali kufanya uteuzi wa haraka wa rais wa mpito wa nchi hiyo na waziri wake mkuu. Ecowas inataka rais wa mpito na waziri mkuu wawe ni raia na sio wanajeshi kama kundi hilo la wanajeshi linavyopendekeza. Ecowas imebaini kwamba inataka uteuzi huo ufanyike haraka kabla ya kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekewa nchi hiyo siku chache tu baada ya mapinduzi yaliyoangusha utawala wa Ibrahim Boubacar Keita. Huo ni msimamo wa Ecowas wakati wa mkutano wake mdogo wa dharura kuhusu Mali uliofanyika Jumanne Septemba tarehe 15 katika mji mkuu wa Ghana, Accra, mkutano ambao ulihudhuriwa na marais 9 kutoka nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Kwingineko, bunge la Japan leo limethibitisha kiongozi wa chama tawala cha Liberal Democratic Party LDP Yoshihide Suga ndiye waziri mkuu wa 99 wa nchi hiyo. Suga ambaye alipata ushindi mkubwa wa uongozi wa LDP hapo juzi ameidhinishwa na mabunge yote yanayoongozwa na chama cha LDP na chama kidogo katika serikali ya muungano cha Komeito. Suga mwenye umri wa miaka 71 ambaye ameahidi kuendeleza sera za mtangulizi wake Shinzo Abe tayari ameunda baraza lake la mawaziri akiwahifadhi baadhi ya mawaziri waliohudumu katika serikali ya mtangulizi wake. Ikumbukwe kuwa kuchaguliwa huko waziri mkuu mpya kunajiri siku chache tu baada ya Shinzo Abe kujiuzulu kutokana na hali yake ya afya. Hatimaye United Arab Emirates UAE na Bahrain zimetiana saini mikataba ya kurejesha uhusiano wa kawaida na Israel katika hafla iliyofanyika katika ikulu ya White House nchini Marekani. Katika hafla hiyo iliyosimamiwa na Marekani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Imarati na mwenzake wa Bahrain walitiana saini za mapatano. Hatua hiyo inayafanya mataifa haya kuwa ya tatu na ya nne ya Uarabuni kuchukua uamuzi huo baada ya Misri mwaka 1979 na Jordan mnamo mwaka 1994. Wadadisi wanahisi kuwa Marekani inatumia mapatano haya kupunguza makali ya Iran Mashariki ya Kati, taifa ambalo uhusiano wake na Marekani umeendelea kuzorota. Na mapatano haya hayalifurahishi taifa jingine Palestina, ambalo lina mgogoro wa muda mrefu na Israel kwa masuala mengi tu, kikiwemo kile kinasawiriwa kuwa ukaliwaji kimabavu wa nchi hiyo katika ardhi ya Palestina. Rais wa Marekani Donald Trump anasema mapatano haya yatasaidia kupunguza chuki dhidi ya Israel Mashariki ya Kati, chuki anayosema inatumiwa kukuza ugaidi.
After decades of division and conflict, we mark the dawn of a new Middle East.
To all of Israel's friends in the Middle East, those who are with us today and those who will join us tomorrow, I say, Assalamu alaikum.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.